Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu popote pale mlipo, alhamdulillah, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amejalia hivi sasa hivi ndio tumemaliza tawaful wida, yani tumefanya manasiki zote za haji, Allah subhanahu wa ta'ala kubali, lakini sasa hivi tumemaliza ya mwisho kabisa kuiaga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iko nyuma yetu, Kaaba. Alhamdulillah. Na inshallah usiku wa leo tutaelekea katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa wale ambao mna nguvu na uwezo mnao, msichelewe kufanya ibada hii ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala analipa ujira mkubwa sana katika ibada hii ya hija. Kwanza kabisa, wakati tunaikania tu, Allah anakupa jema moja, lakini vile vile unapotoa zile pesa za kama ni 6,000, 5,000, 10,000, elfu ngapi dola, basi unalipwa kwa mara 700. Lakini pia kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatua yako moja huchukui wala hutui, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakupa jema moja na kufutia dhambi moja. Hebu fikiria kutoka Tanzania mpaka hapa hatua ngapi? Unapofanya tawafu, baada hapo ukasali raka mbili, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ujira sawa sawa na kumwacha mtumwa wa kizazi cha Ismail alayhi salam. Lakini baada ya hapo ukawa wewe umekwenda kufanya sai Safa Marwa, unapewa ujira wa kuacha watumwa 70, umeacha uhuru. Lakini baada ya hapo siku ya Arafa ukawa wewe umeamka kwa ajili ya tahajjud, Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwa malaika kwamba malaika wangu, hawa watu wangu wanataka nini hawa? Wanataka nini hawa watu wangu? Hawa watu wanataka msamaha, basi waambie hata kama wangekuwa na madhambi sawa sana punje za mchanga au matone ya mvua au povu za bahari, basi mimi nimewasamehe. Lakini hakuna siku kubwa kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama siku ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru watu wengi sana na moto wa Jahannam siku ya Arafa. Lakini pia anatoa msamaha kwa wote ambao wanafika pale, na anawaambia nyinyi mlichoomba nimekupeni, na wale ambao mmewaombea pia nimewapa. Subhanallah, maujira yote mnakosa ya ndugu zangu, jitahidi uje utekeleze ibada hii ya hija. Lakini ukifika pale sasa ukafanya rami, ukapiga jiwe katika yale mawe matatu yale ambayo Ibrahim alayhi salam alipiga, Ismail alayhi salam alipiga na Mama Hajra alipiga, basi kila jiwe moja ukitupa pale kwa shetani unapata kafara ya dhambi kubwa. Lakini vile vile utakapokuwa wewe umerudi sasa kufanya tawafu lifadha, basi malaika anakushika mabega anakuambia sasa wewe umeshafutiwa kila kitu, yote ya nyuma yako imeshasamehewa. Ndugu zangu, amali ya kheri kama hii tusiache. Ama alhamdulillah, hija safari ilikuwa nzuri sana na serikali imejipanga vizuri sana kuweka ile miundombinu yote. Mashallah, safari hii hata katika viwanja vya Muzdalifa tumekuta kuna carpet. Mnajua miaka ya nyuma unalala kwenye mchanga, kwenye kokoto, lakini safari wametuwekea carpet mashallah. Lakini vyoo pia wamejenga vya ghorofa, kwa foleni hakuna. Lakini pia barabarani mote unapopita basi wanakupa maji, wanakupa juisi, wanakupa soda, lakini vile vile wanakurushia maji ya spray yale, na juu yale vinyunyuzi vya maji vya baridi vinashuka. Alhamdulillah, mafeni wameweka barabarani kote. Tunapokwenda Jamarat pale Mina, yote wametuwekea utaratibu mzuri, na mapolisi wameweka njia hii ya kwenda hii ya kurudi, kwa hiyo migongano ile ilikuwa hakuna. Lakini pia mahelikopta yanapita juu kwa ajili ya kuangalia usalama. Yote hii wamefanya utaratibu au watu wa Saudia, Allah wajaze kheri, kuanzia mfalme pamoja na wote ambao wameshirikiana naye.